Je, na sisi ni shaba iliayo na upatu uvumao? Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kwa kawaida kifaa chochote cha shaba kikigongwa au kupulizwa huwa kinatoa sauti fulani. Kwa mfano, zile kengele kubwa tunazoziona makanisani hutengenezwa kwa shaba, na huwa zinapogongwa basi sauti yake inaweza kusikika mbali kidogo, lakini hasara yake ni kuwa sauti zile haziwezi kusikika kwa muda mrefu. Zitaenda kwa muda tu, na baada ya sekunde 4 au 5 zitakwisha kabisa nguvu yake, na baada ya hapo utaona ukimya mkubwa hadi zitakapogongwa tena. Vivyo hivyo na upatu. Upatu ni chombo ambacho kina muundo wa sahani pana ambazo kimsingi zinakuwa mbili. Sasa hizi sahani zinapogonganishwa pamoja, nazo huwa zinatoa sauti fulani. Na zenyewe vivyo hivyo, unaweza kudhani sauti zao zitadumu kwa muda mrefu, lakini baada ya sekunde kadhaa zitaendelea kama mwangwi tu, na baadaye kidogo zitafifia na kurudia ukimya wake kama ilivyokuwa mwanzo. Ndivyo Mtume Paulo alivyoliona kanisa la Korintho na kuwatolea mfano huo. Aliliona ni kanisa lililokuwa na bidii kubwa sana katika vipawa na karama za rohoni, kama tunavyosoma katika ile sura ya 12. Linanena kwa lugha sana, lina karama zote za Roho, lakini limesahau upendo ambao ndio kiini cha Ukristo. Akawaambia, mtu anaweza akawa na vyote hivyo, unaweza hata ukautoa mwili wako kuungua moto, lakini kama huna upendo wa kweli wa kimungu ndani yako ni sawa na shaba iliayo na upatu uvumao. Yaani hayo matendo yako yote hayatakufikisha mbali. Kama utautoa mwili wako moto uungue kwa nia ya kujionyesha wewe ni shujaa au upate sifa fulani, lakini huna upendo wa kweli na yule mtu kama jirani yako, wewe si kitu, kwa sababu upendo wa namna hiyo utafika wakati utauchoka tu au utazima baada mazingira fulani kubadilika. Lakini mwandishi anaendelea kusema, upendo wa kimungu unatambulikana kwa sifa zake hizi. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Hivyo tukionyesha tabia hizi, basi tufahamu kujitoa kwetu hakutakuwa kwa muda tu, bali kutadumu muda wote, mfano wa jua liangazalo wakati wote, na si kama shaba au upatu ambavyo vinadumu kwa muda tu, kisha baadaye hutoweka. Bwana tusaidie tuwe na upendo wa kweli ndani yetu. Shalom.